Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni siku 30 zimepita tangia tuingie mwaka 2023, tumeona wasanii pamoja na watu maarufu wakiendelea kufanya mambo makubwa ikiwemo katika sanaa zao za kimuziki lakini pia za uigizaji ambazo wamekuwa wakizifanya. Sasa miongoni mwa wasanii huwezi kuacha kumtaja msanii Harmonize ambaye ameweza kuahidi kufanya mambo makubwa zaidi katika mwaka 2023. Sasa leo hii baada ya kutoka nchini Rwanda ambapo alikuwa akifanya show zake kule, ameweza kutua na kwenda kuipokea gari yake mpya aina ya Cadillac ambayo inatajwa kwamba ni ya mwaka 2023, ambapo inasemekana kwamba gari hiyo inafikia thamani za Kitanzania milioni 700. Tunafahamu kwa Tanzania msanii anayemiliki Cadillac ni msanii Diamond Platnumz ambaye aliweza kununua Cadillac mbili ambazo lakini zilikuwa zimetumika. Sasa gari hii ambayo ameweza kuinunua Harmonize ni gari mpya kabisa ambayo inatajwa kwamba ni 0 kilomita ambayo imeweza kutoka nchini Dubai na leo hii amekwenda kuipokea rasmi kwa ajili ya kuanza kuitumia. Sasa kikubwa ambacho ameweza kukizungumza leo hii Harmonize ni kwamba amesema wasanii tuache kufeki na kuweza kutumia magari ambayo yametumika, tunatakiwa tununue vitu vyetu halisi kabisa ambavyo tutaweza kufanya navyo kazi vyema. Sasa kijembe hiki kikatajwa kwamba kinaonekana kimeweza kumlenga msanii Diamond Platnumz ambaye inatajwa aliweza kununua magari yaliyotumika nchini Dubai, ambapo inasemekana kwamba yalikuwa yana muda mrefu yametumika, hivyo basi aliyachukua na kuweza kuyakarabati kwa ajili ya kuanza kufanyia matumizi yake. Hilo ndo swala kubwa ambalo nimeamua nikusogezea siku hii ya leo kuhusiana na Harmonize kuweza kununua gari la kifahari aina ya Cadillac ambayo inatajwa kufikia thamani za Kitanzania shilingi milioni 200. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.